Mmoja kati ya wachezaji ambao kusema la kweli hapa nchini Tanzania wanapendwa sana ni pamoja na Yao Yao Kouassi. Huyu ni mchezaji wa Young Africans ambaye ana muda mrefu sana hajacheza, na hata ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni mara chache sana kumwona Yao Yao akiposti kucheza mechi na vitu kama hivyo. Amekuwa nje kwa muda mrefu sasa, tunazungumzia tangu mwaka 2024 alipopata injury ambayo imemweka nje kwa kipindi chote hicho. Lakini Young Africans wamefanya busara kubwa sana, wameendelea kusimama naye licha ya kwamba anapitia hizo nyakati ambazo ni ngumu, si ndio? Hizo nyakati ambazo ni ngumu, lakini bado wameendelea kusimama naye. Amepata matibabu na mara baada ya matibabu haya aliyoyapata, Young Africans bado wako naye. Kwa mujibu wa Ally Kamwe, mchezaji huyu sasa ameshatoka kwenye eneo la madaktari, sasa hivi yupo na fitness coach, kwa maana anafanyiwa ile fitness therapy, kisha ataanza kumwangalia kama ana improve, aanze kufanya mazoezi na timu nyingine, kisha tuangalie utaratibu wa yeye kuanza kurejea uwanjani na kuanza kucheza soka, kwa sababu hiki ndicho ambacho wana Young Africans wanataka kusikia, kwa maana timu ambayo ina uwezo wa kucheza vizuri soka na timu ambayo inaweza kupata matokeo. Yao Yao Kouassi ni miongoni mwa wachezaji hao ambao walikuwa wanaisaidia timu kuweza kupata matokeo na timu ilikuwa inashambulia vizuri. Yeye mwenyewe akitokea nyuma ni moja kati ya mabeki pembeni ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana kupiga V-pass, kuassist na vitu kama hivyo. So tunajisikia fahari sana kumuona mchezaji huyu anarejea tena ndani ya kikosi cha Young Africans. I don't know wewe kwako hii imekaaje, lakini nitasikia vizuri sana ukiniambia unajisikiaje kupata taarifa kwamba Yao Yao Kouassi anaweza kurejea uwanjani mapema iwezekanavyo, na unajisikia furaha kwa kiasi gani. Mimi naitwa Almachius Kanyasi, let me know katika comment. Asante bye.